Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya maasia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera. Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu, insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa hapa katika nchi ya Oman, katika mji wa Mabela, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, popote ambapo tunapokuwa huwa tunapeana mawili matatu katika yale ambayo bila shaka yatakuwa na manfaa katika umma na jamii, na haya tunayafanya kwa sababu ya maelekezo ya kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na katika msemo uliokuwa bora kabisa wenye kusema khairun nasi man anfaa nnasa, ya kwamba mbora wa watu ni yule ambaye bila shaka atawanufaisha watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika siku ya leo tutakwenda kutazama baadhi ya mashakil ambayo yanaweza kuwasibu binadamu, na leo tutakwenda kutazama katika mashaka ya ngozi. Ngozi ni kiungo bora sana na ni katika kiungo ambacho kinachosemekana katika mwili wa mwanadamu ndio kiungo kikubwa zaidi, ambayo inakadiriwa kufika ukubwa wake takriban mita zisizopungua mita 2 mpaka mita 4 murabaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na inakadiriwa kuwa na uzito wa kilo 9 na zaidi kidogo au na kupungua kidogo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa baadhi ya watu wapo ambao wanaweza wakasibiwa na iltihabul jildi, kwa maana infection au matatizo katika sehemu ya ngozi zao. Na hili tatizo shaia ni tatizo ambalo limeenea sana katika ulimwengu tuliokuwa nao. Sasa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, nataka nieleze ingawa kwa uchache, lakini kadhalika na sababu za watu kusibiwa na maradhi ya ngozi, lakini pia tutaelekezana biidhnillah kwa wewe ambaye mashakili haya unayo, ni nini unaweza kufanya Allah subhanahu wa ta'ala akakunusuru kupitia asbabi zilizobora za kuondosha athari na maradhi ya kila namna biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusabibu tawarumu ljildi wa tahijuhu, lakini kadhalika kuna sababu mbalimbali ambazo zinasababisha ngozi kuwa inavimba na hata kuharibika ngozi katika hali ya namna moja au nyingine. Walahu asbabun wa ashkalun idda, na zipo sababu na za aina mbalimbali na dhurufu, kwa maana na matatizo ya aina mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha ngozi yako ikapata madhara, ikaharibika, na we mwenyewe ukawa katika maumivu ya hapa na pale, na ukajikuta umeingia katika maradhi ya aina kadha wa kadha. Biidhnillah, tunataka tukuelekeze njia sahihi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kuweza kujinasua katika mashaka haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kimaarifa tunasema ya kwamba maradhi yanayosibu ngozi ya mwanadamu huwa yanasababisha muwasho katika ngozi. Ndio utaona mtu kuna baadhi ya nyakati mwili unamuwasha sana, anajikuna sana katika hali za namna hiyo, au jafafa, au kadhalika inaweza ikatengeneza ngozi ikawa inakuwa kavu kabisa, watafhan jildia, na kuna wakati mwingine inawezekana ikatengeneza vilengelenge katika sehemu ya ngozi ya huyu mwanadamu katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaweza kujitokeza katika ngozi ya mwanadamu kutokana na mashakili ya aina mbalimbali. Au qad yusabibu tashakkul bithuburin ala aljildi, au inawezekana ikapelekea huyu mwanadamu ikawa ngozi yake inatoa majipu ya hapa na pale, au quruhin, au kadhalika inawezekana ikawa inatoa uchafu au ifrazi sadidin, hata kutoa usaa katika hali za namna hiyo, au takashur, au kadhalika kutengeneza yani madoa madoa, au tashaquqi, na hata kupasuka pasuka kwa ngozi inawezekana ikasababishwa na mashakil ambayo yanaweza yakasibu katika mwili wa mwanadamu na yakajikuta katika hali za namna hiyo. Lakini basi lilamradhi aljildia, kwa maana maradhi ya ngozi, aladid min almusabbibat, yana sababu nyingi ambazo zinaweza kumpelekea mwanadamu akajikuta ameingia katika mashaka au tatizo la kuwa na maradhi ya ngozi. Minha ma yataallaqu bitaghayyurati albiolojia, lakini kadhalika miongoni mwake zipo sababu ambazo bila shaka zinaambatana na mabadiliko ya kibaioloji, allati tahduthu fi jismi linsan, mabadiliko ya kibaiolojia ambayo yanayoweza kupatikana au kutokea katika mwili wa mwanadamu. Mmoja katika mabadiliko ya biolojia au biolojia, kwa maana mabadiliko ya kibiolojia, al-ittirabatu lhormonia, ni kuparaganyika, kuchafuka, kuvurugika, kuharibika kwa homoni za aina mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana katika mwili wa huyu mwanadamu. Wa minha, lakini miongoni mwa matatizo ambayo yanaweza kusibu ngozi yako, ma lahu alaqatun bilmuashirati alkharijia, kuna maradhi ambayo yana mahusiano kutokana na matatizo ya nje. Kwa mfano, kuna mtu ana hasasiyat, yani kwa maana kuna mtu yeye ana allergy, lakini aleji yake aliokuwa nayo ni baridi. Kwa hiyo akiwa katika sehemu ya baridi, hivi ndio vitu vinavyoitwa alaqatun bil muashirati alkharijia, kwa maana mahusiano ya vitu vinavyotoka nje. Kwa maana wewe mwili wako ukipata baridi tu, basi unatengeneza athari. Kuna watu wa hali ya namna hiyo, na kuna mwingine joto likiwa kali, hii inatengeneza athari katika ngozi yake na mfano wa hayo, allati tughayiru min tabiati albashar, kwa sababu imma baridi Imma joto au chochote kinachotoka nje kuja katika mwili wa mwanadamu vinawezekana kubadilisha uhalisia na tabia halisi ya ngozi ya huyu mwanadamu. Ndio maana tunasema fulani amepatwa na zile hasasiyat, kwa maana allergy za aina mbalimbali katika hali za namna hiyo. Tunapozungumza vitu vinavyoitwa al-ittirabatul hormonia, kwa maana kuparaganyika, kuchafuka, kuvurugika na kuharibika au kuwa na infection katika hormone za aina mbalimbali, yahduthu, inatokea hiyo, yahduthu adamu tawazuni lhormonat. Basi iwapo kama homoni zitaparaganyika, zikavurugika, zikachafuka, lakini kadhalika kukawa na infection katika baadhi ya homoni, hii inaweza kutengeneza kutopangilia vizuri utaratibu wa homoni katika mwili wa mwanadamu, au likhabtati lhormonat, au kadhalika vile vile zikawa homoni zinakwenda ndivyo sivyo katika mwili wa mwanadamu, hali ambayo inaweza ikampelekea huyu mwanadamu akajikuta sasa anaingia katika matatizo ya ngozi. Kwa mfano tunasema indama yaqumu aljismu biziyadati au naqsi intaji hormonin muayyanin, pindi ambapo mwili wa mwanadamu unaposimama imara, lakini ukawa na tatizo la kuzidisha zaidi au kupunguza zaidi uzalishaji wa homoni maalum katika mwili wa mwanadamu, fi hini mimma kana alfarqu qalilan, katika muda ambapo tofauti imekuwa ni ndogo kabisa, min haithu miqdari intaji alhormoni almatlub, kwa kiasi ambacho uzalishaji wa homoni inayotakiwa. Faqad yakunu taathiru adhiman ala aljismi, basi kwa hali ya namna hiyo athari yake itakuwa ni kubwa katika mwili wa mwanadamu. Yani mwili wa mwanadamu ukipunguza uzalishaji wa homoni, ukazalisha homoni chini ya kiwango, basi mwanadamu ana hatari ya kusibiwa na maradhi ya ngozi iwapo homoni hizo zitakuwa zinashughulika na masala ya ngozi, ikiwemo homoni ambazo bila shaka zinashughulika na almilanin, kwa maana chembechembe za almilania katika hali za namna hiyo. Huyu sasa anajikuta anaingia katika mashaka, tafhi zinatoka katika ngozi, muwasho unakuwa mkali na mfano wa hayo katika mazingira kama haya. Na wakati mwingine inaanza katika kabidi, katika ini la huyu mwanadamu. Ini lake linakuwa linatengeneza asidi, asidi inatembea na damu, inatengeneza hika, muwasho uliokuwa mkali, basi mwanadamu anaharibika ngozi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo yapo mambo ambayo yanaweza kuharibu na kubadili ngozi katika hali za aina moja au nyingine. Waljadiru bidhikri, lakini kadhalika na jambo linaloshangaza katika yanayotajika, anna mustawiyati lhormonat, ya kwamba kiwango cha homoni katika mwili wa mwanadamu tataqallabu fi ajsamina tilata alwaqti, yani huwa yana tabia ya kubadilika badilika katika miili yetu. Yani homoni zina tabia ya kubadilika badilika ndani ya miili yetu, na hii inatokana na wakati unavyokwenda na mahitajio ya mwili yanavyohitaji kiwango cha homoni. Je, mwili kwa sasa unahitaji kwa kiwango kikubwa au unahitaji kwa kiwango kidogo, au unahitaji iwe katika utaratibu gani? Kwa namna alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala katika miili yetu, homoni zina tabia ya kupanda na kushuka na kubadilika badilika katika hali za namna hiyo. Na haya hayafanyiki siku moja au nyakati moja tu, khilala hayatina bihasbi marahili numuwina, na hii inakuwa ni katika maisha yetu yote, na hii inakwenda sambamba kutokana na hatua za makuzi yetu, namna tunavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, katika darsa yetu ijayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunataka tuje tuone sasa, je, katika haya maradhi ya ngozi kuna vitu gani ambavyo ni hatari, ambavyo hivyo ndio vinaweza kutengeneza madhara makubwa katika sehemu ya ngozi ya mwanadamu. Moja, kuna kitu kinachoitwa taghayuratu fil hormonat, kwa maana ni mabadiliko ya homoni, kama tunavyosema kuparaganyika kwa homoni. Tutakuja kuziona ni homoni gani ambazo zikiparaganyika ngozi inaharibika, unaingia katika hatari ya ngozi, na hatari zaidi inaweza ikapelekea mpaka ukapata kansa ya ngozi katika hali za namna hiyo. Allah atunusuru na atulinde kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo darasa letu la kwanza litakalokuja baada ya hili Tutatazama at-taghayyuratu fil hormonat, kwa maana mabadiliko ya homoni zinabadilikaje, zinaparaganyikaje, zinakuwaje na athari na madhara katika ngozi ya mwanadamu, ili kadhalika tuone namna gani unaweza kujilinda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tutakwenda kutazama al-amradu ad-dakhiliya, kwa maana maradhi yaliyo ndani ya mwili pia yanaweza kuleta athari. Kwa mfano, ini likawa na mashaka, basi inawezekana ngozi nayo ikawa hatarini katika hali za aina moja au nyingine. Haya yanaitwa al-amradu ad-dakhiliya, maradhi ya ndani. Tutakuja kuyajua maradhi hayo ya ndani ambayo yanaweza kuharibu ngozi ni maradhi gani na kwa nini yanaharibu na kwa utaratibu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu ni al-adwiyatu wal maadinu thaqila, ni baadhi ya madawa ambayo watu wanaweza kuwa wanatumia. Hii yanaweza kuleta athari katika ngozi. Kwa mfano, kwa kina dada huwa zile dawa wanazitumia kwa ajili ya kuzuia ujauzito. Mara nyingi sana hawa wanaishia katika kuharibika kwa ngozi kwa sababu kuna madhara yanapatikana. Ni yepi hayo? Tutakuja kuyaona hapa na kuyafahamu kwa kina kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hata maadini mazito katika mwili wa huyu mwanadamu. Tukizungumza maadini mazito katika mwili wa mwanadamu, tunazungumzia shaba, tunazungumzia maadini ambayo bila shaka ni maadini ya zinki, lakini kadhalika tunazungumzia maadini ya chuma pia katika hali za namna hiyo. Je, maadini haya yakizidi katika mwili wa mwanadamu kunatokea nini? Pia tutakuja kuyatazama, tutaona mtu anaharibika ngozi na mfano wa hayo. Sasa wakati anaharibika ngozi, ni kwa sababu gani zinapelekea yeye kuharibika ngozi? Ni darsa letu lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima tufuatilie hizi darsa kwa umakini wa hali ya juu, ili kadhalika kisha baada ya hapo tutakuja kuelekeza kwa yoyote yule ambaye tayari kaisha ikumbwa na tatizo hili, kwa maana tayari mtihani huu wa kuharibikiwa na ngozi, kuwa na mwasho mkali, lakini kadhalika mwili mzima kuharibika, kutoka usaha, ngozi kupasuka pasuka, lakini ngozi kuwa inavuka na mfano hayo. Je, ni nini inatakiwa afanye au atumie nini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni katika asbabi. Na hiyo nini ambayo tutakuja kuieleza hapa namna ya kuitumia, je, inafanya nini katika mwili wa aliyeharibikiwa ngozi yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la msingi kabisa, usikose kufuatilia darsa letu kwa sababu linatoa taaluma ambayo bila shaka itakufanya wewe kujisaidia mwenyewe hapo ulipo, lakini kadhalika na wewe kuwa msaada kwa watu wengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darsa namba 2 katika somo letu hili la ngozi biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika mambo ya maasiya, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera? Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao wanasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye Anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.